Kaka, hebu basi sikiliza hata maneno ya shehe.
Kaa kimya Sandra. Usitake kuzizofisha jitihada zangu. Napambania uhai wa mama yetu. Mama hajafa Sandra.
Nakuja.
Hivi huyu kijana wenu mmemlea vipi? Kwani sisi anatuchukuliaje kama watoto wadogo wapumbavu, si ndio?
Hapana mwenyekiti, kwanza nipende kuomba radhi. Naelewa namna gani mnajisikia vibaya, ila si unajua tena huyu mtoto katoka huko mjini mwenyekiti, atakuwa kashaanza kuvuta bangi. Kwa hiyo naomba mnisamehe sana mimi, nisameheni mimi.
Sasa naomba unielewe, kama utashindwa kulisimamia hili, basi serikali itaingilia kati na sitokuwa na msaada na wewe. Haiwezekani akatoa silaha mbele ya kwangu mimi mwenyekiti na jumuiya yote, yeye nani?
Nilo! Nilo! Ah, Nilo usifanye hivyo Nilo! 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 Nilo!
Samahani kakaangu, nilikuwa naulizia kwa mzee Tami, sijui unapafahamu?
Mzee Tami? Huyo mzee bwana mimi simfahamu. Labda ungeendelea hivyo ukaulizia sehemu nyingine.
Sawa, asante.
Fungie bwana mama.
Sasa utaozea humu ndani. Wewe unajifanya mbishi kemu. Sasa mimi ndo mwenyewe. Kuruka ruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Utaoza humo. Utoki humo.
Mama usinifungie mama, njoo nifungulie bwana. Ah. Ah.
Alo. Usiwe na wasiwasi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuripoti haya matukio yote yanayoendelea hapa. Hivi ninavyokuambia, swala lako linaenda vizuri. Kwa sababu mpaka muda huu ninavyozungumza na wewe, tayari mtoto keshadinda. Keshafunga mpaka mlango, hataki mama yake atoke wala aingie mtu ndani. Sasa kwa hapa palipofikia, mimi nikupe uhakika wa 100%, wewe kiti unakipata. Na nikukumbushe tu kitu ndugu yangu. Maana yake Waswahili wanasema mwenye njaa huvunjika guu. Sasa isije ikafikia hatua wewe ukakipata hiki kiti, hafu mimi ukaniona mimi wa hovyo. Lazima ukipata kiti na mimi unipe nafasi yangu ndugu yangu. Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo tuko pamoja. Na mimi nakuhakikishia niko hapa, sitoi mguu wangu. Hata kama ikatokea nikakatwa sikio, mimi nitabaki hapa hapa, nitasikiliza na sikio moja, kila kinachoendelea nitakupa. Haya. Haya haya. Uchawi raha jamani. Uchawi raha jamani. Hapa tuko bega kwa bega. Yala mitoba. Yala. Jamani kwema.
Kwema.
Naona kumechangamka.
Kumechangamka kama unavyoona.
Sasa mimi niwamegea tu siri. Hapa hakujachangamka. Kutachangamka muda sio mrefu. Nyie endeleeni kutulia. Nyie bonyezeni, bonyezeni tu reli. Sawa?
Hivi mama, unanitafuta nini mimi? Au unataka kitu gani kutoka kwangu?
Enieni, nitataka nini mimi kutoka kwako? Kama mimi ningekuwa mbaya kwako, basi ningekubana siku ambayo nilikuwa nakuzaa. Mimi nakutakia mema wewe na hicho kiumbe kilichokuwa tumboni. Na ndio maana nataka niende nikakae na mkwe wangu. Nadhani hilo ni jambo la kawaida sana kwenye hii jamii.
Lakini mama, huyu mimi ni mke wangu. Na hapa ndo nyumbani kwake. Hawezi akatoka kirahisi rahisi. Na kama siku zikaribia, basi mimi mwenyewe kama mume ndo nitamleta nyumbani kwako. Na sio kila siku kuja kumdai hapa.
Enieni, hivi unadhani hii jamii yote inayotuzunguka inanichukuliaje mimi? Kama mkwe wangu yupo kwenye hali hiyo na bado unakaa naye hapo nyumbani kwako. Huu unapaswa kukaa naye mimi nyumbani kwangu. Kuna kazi pia atakiwi kufanya huyu. Natakiwa nizifanye mimi. Kwa sasa mwache tu nikakae naye. Akijifungua atarudi.
Sasa si ndio unasema kwamba unapaswa kukaa naye? Mimi sasa ndo nasema hapa hatoki.
Lakini mume wangu, mimi sioni haja ya kubishana. Ungeacha tu nikaenda na mama. Au kwa sababu utanimisi? Basi kama ukinimisi uje unione, sawa?
Suzi, mimi nina maana kubwa sana kukutetea wewe usiende kwa mama.
Enieni, naona unajisahau kabisa. Unasahau kuwa mimi ni nani. Sasa acha nikukumbushe kuwa mimi ni nani. Ngoja nikutolee lazi. Unajificha nini? Hmm? Angalia sasa ulikotoka. Hmm? Wewe sijeuri wewe. Geuka uone ulikotoka. Mshenzi wewe. Hebu tuondoke.
Wewe nawe yao ndio unayoyataka.
Niambie Sala, ndo nafika hapa msibani.
Mimi hata sipo msibani shoga yangu.
Kwa nini shoga yangu na wakati msiba mzito au jamani?
Ni story ndefu sana. Ila nilikuwa naomba kama unamuona Nilo hapo, naomba umpelekee simu niongee naye. Maana nampigia huko hapatikani.
Nilo simuoni hapa msibani. Nahisi atakuwa ametoka. Maana kuna sitofahamu kubwa hapaeleweki.
Basi sawa. Naomba unisaidie kitu. Utakapomwona tu Nilo umpatie simu niongee naye. Hata kama utakuwa huna salio, wewe ni bipu tu ndakupigia.
Sawa.
Sawa, asante.
Haya.
Utajifungua kabla ya wakati wako. Na kitaka hicho kiumbe nipande cheo, nikalie kiti.
Haya ni madhaifu, tena ni madhaifu makubwa. Haiwezekani mtoto mdogo akawapanda kichwani kwenye familia akawa yeye ndo topu ndo kila kitu na mkamsikiliza. Unakubali vipi udhaifu?